Primary school nilikuwa nasoma Eldoret. Nilisomea Eldoret Primary School fulani inaitwa Township Primary School. Na tukiwa Township Primary School nakumbuka nikiwa class 1. Nikiwa class 1 Township Primary School Eldoret. Sister yangu alikuwa class 3, my elder sister in the same school. Auntie yangu mwingine alikuwa class 4. Auntie yangu mwingine na uncle alikuwa class 7, and then uncle yangu mkubwa alikuwa class 8. You understand? I think uncle zangu wawili wakubwa walikuwa class 8, the same primary school, because wote tulikuwa tunaishi na my grandparents pale LD. Anaitwa Mary Simba na Zumba Simba, huyo ni uncle, babu na shosh. Now in total in one primary school township tulikuwa from the same family, tulikuwa watu I think eight people from one house. I was the youngest at that moment. Mi ndio nilikuwa class 1. Now the reason why nawapatia hii story ni kwa sababu when we were at Township Primary School tulikuwa tuna operate kama jeshi. Yaani tulikuwa tumetoka the same house lakini tulikuwa tuna operate kama jeshi. Why am I saying this? For example, kama ungeweza sijui itokee maybe nikiwa class mtoi fulani anipige. Unajua tu watoto vile wanakuwa wachokozi. Alafu mimi nikiwa young sikuwa Taliban kasa hii. I was very soft guy, very soft kid. So ukinibully nilikuwa naweza lenga tu hata siambii, but ulikuwa ukinigusa nikiwa shule, alafu watu wengine wakuone umenichapa, wanaanza tu kukuthreaten right there and then. Unasikia tu ya, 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 ya. Umepiga mtoto wa kina Bobi wewe leo maisha. So ilikuwa ina happen hivyo. Sometimes unakuwa bullied asubuhi, ikifika break time familia yenu wote all the nine people washajua, washaambiwa mtoi wenyu alichapwa. My friend, kama ni wewe ulinichapa, anza tu safari ukienda home, kwa sababu hiyo break time hautaipenda. Utachapwa uwekwe upside down, uwekwe juu ya mti huko with the whole family. Now, hiyo sio point. I was just giving you a synopsis. Point ni kwamba now even my grandfather, the Mswahili one, alikuwa anaitwa Simba Zumba. Simba Zumba, grandfather yangu used to feel like he owns part of the school kwa sababu watoto wake ndio wengi. Literally yeye ndiye alikuwa analipa like the most school fees in that school. So alikuwa anafeel ako na say kwa hiyo shule. Nao Simba Zumba, ngoja ndege ipite. Watu wa serikali wamekuwa Mombasa juzi, sasa mandege zinapita tu, mandege zinapita tu. Now, where was I? Babu alikuwa na feel kama ako na say kwa hiyo shule because yeye ndiye alikuwa na watoto wengi sana kwa hiyo shule na alikuwa analipa the most school fees in that school. So babu pia in the school, unakumbuka kulikuwa na watoto wake alafu na wajukuu. I was one of the wajukuu, tulikuwa wajukuu kawa wawili kwa hiyo shule. Mwalimu unaweza chapa mtoto wa babu, but usiguze mjukuu wake kwa hiyo shule. Now I remember one day nilichelewa shule. Nilichelewa, you know sometimes it happens. So niliamka nikachelewa, so I got late to get to school. Township Primary, Eldoret. So kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Aura. Alikuwa deputy. Deputy Kisirani. Mr. Aura alikuwa mambo mbaya, alikuwa anaweza kuchapa for 3 hours running na hata achoki. Wewe ndio unachoka hadi unamwachia akuchape tu. So this day I got late na nikapata ni duty ya Mr. Aura. Na Mr. Aura naye sijui alikuwa na kisasi gani hiyo siku, sijui alikuwa ametoka nyumbani bibi yake amemkosea ama ni nini. Yaani alikuwa tu na kisirani ambayo haikuwa inaeleweka kuletea wanafunzi shule. Now Mr. Aura nilipofika shule hakunichapa sana vile anyway, kwa sababu somehow si alikuwa anajua huu ni mtoto wa Simba Zumba. Alinichapa tu kidogo, but bahati mbaya akinichapa akani bruise, nikapata alama.
I think ilikuwa kwa mkono hapa hivi, sababu alikuwa ananichapa viboko kwa mikono huku. So nikapata kaalama ni kama ngozi ikachipuka. So you could see the inside of my skin. Now, you know, lower primary mlikuwa mnarudi home saa 6 na 45 hivi. Mnarudi home, you don't go back to school mpaka the next day. So niliporudi nyumbani, babu alikuwa home. Nikaingia, "Ah, babu, shule imekuwa vipi?" Nikamwambia iko sawa. Alikuwa ananiita babu pia. Nikamwambia iko sawa, imekuwa hivi na hivi na hivi. Sasa nikienda kumtolea homework yangu hivi aone, akaona ile alama kwa mkono. Akaanza, "Ah, babu, hii nini imekufanya?" You know, kids are just innocent. Nikamwambia, "Ah, asubuhi mwalimu alinichapa." Hata hakutaka kujua mwalimu mgani, nini ilifanyika, nilichapwa kwa nini. Babu aliniambia, "Hebu amka twende." And then my babu alikuwa anaendesha bike. You know, zile Black Mamba, zile baiskeli za kitambo. Akaamka, ile kitu nakumbuka, babu alichukua panga, akafunga nyuma ya bike. Ile kitu ya bike pale, akafungilia panga hapo. Akapanda bike, akanileta, akaniweka kwa hii chuma inakuwaga hapa katikati. He? Sisi hawa, ta, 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 ta. Nakwambia tuliingia kwa gate ya Township Primary hivi. Tukiingia hivi, alafu unajua wale walimu walikuwa wanamjua. Tukiingia hivi, nao wanatoka. Yaani washajua hapa kamenuka. So tulikuwa tunaingia hivi, hao wanatoka. By the time tumeingia, you know the gate, gate yake ilikuwa na stretch from the gate to the main office. Ni stretch kama ya mita 200 meters hivi. Nakumbuka ilikuwa kaa 200 meters hivi. So by the time tumalize hiyo 200 meters tuingie, babu, walimu, like half of the staff room tayari walikuwa wameshatoka. Tunaingia tunapatana na walimu wanakimbia sababu wanajua kutanuka. I tell you, babu alitoa fracas hiyo shule hiyo siku. Shule ilifungwa, watoto wote walienda nyumbani. Head teacher amejifungia kwa ofisi yake na kifuli, hafungui. Eh? Babu anapiga panga chini. Prrrr, eh? Mwataka kuniulia wajukuu wangu? Eh? Tatoa watoto wangu wote hii shule. Yeah. Ah, watu wa Mombasa wana vituko kweli. Yaani yule babu wangu Mdigo mwenyewe, Mdigo halisi. Mi hukumbuka hiyo kitu. From that day, yani hakuna mwalimu alikuwa ananiwekea mkono. Yani hata ukikosa, although I wasn't that bad of a kid. I was just a good kid. Sikuwa nafanya makosa nini. But hata ukikosa kidogo, unajua sasa kuna ile kisasi, wanajua huyu babu yake kisirani nini. So mwalimu alikuwa tu anakutusi, anakuambia, "Ah, mjinga wewe. Kichwa kama babu yako wewe, uta." Lakini hawezi ku... But sometimes you need to stand up for your own, manze. I appreciate my grandfather for that. Yani nilienjoy, mi naweza kuambia nilienjoy. Kwanza my primary school, kabla nirudi Nairobi kusoma high school kwa Mataliban. Primary ilikuwa entertaining. I used to live like a king kwa ile shule, sababu haunigusi. Babu, haunigusi, my friend. Anyway, nataka kuingia kwa beach pale nione kama naweza piga mbizi kidogo. Huku joto, joto kibao, unaona? Pale nyuma yangu pale kuna, yeah. So, let me go over there. We see kama tutafanya ama hatufanyi. Sawa. Thank you very much, guys. Subscribe to my channel, manze. Nafikiria content ya kuwawekea content moto moto hapa. We are doing a series in Mombasa. Love story. Mtapenda. Wale wanasemaga, "Baba mdogo umenyamaza. What's up?" Ile kitu ambacho tunakifanya hautaelewa.